Hayo yamebainika baada ya Mwenge wa Uhuru kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha Rift Valley Concrete Works Co Limited. Na hapa mkimbiza mwenge kitaifa Wazo Mwangonda anasema nguzo za zege licha ya kuwa zitadumu kwa muda mrefu, lakini pia ni njia mojawapo ya serikali kuhakikisha inatunza mazingira kwa kupunguza ukataji wa miti.
Uzalishaji wa nguzo hizi za zege unakwenda kuhifadhi mazingira yetu. Hatuendi kukata miti tena kutengeneza nguzo zile za miti. Sasa tunakwenda kutengeneza nguzo hizi za zege kama tunavyotazama. Ukiangalia hapa maeneo mengi ni nguzo za zege ya umeme. Sasa matarajio ni kwamba zile zote zitaondoka na TANESCO wako tayari kuziondoa nguzo zote za miti. Sasa tunakwenda kwenye nguzo za zege ili tuweze kuhifadhi mazingira.
Awali meneja mradi wa kiwanda cha kuzalisha nguzo za umeme Mhandisi Chris Konga amesema mradi utasaidia katika utunzaji wa mazingira, na hapa anataja gharama ya ujenzi wa kiwanda hicho mpaka kukamilika.
Mradi huu utasaidia sana katika utunzaji wa miti ambayo ni moja ya vyanzo muhimu sana katika utunzaji wa mazingira kwa ujumla. Upande wa gharama za mradi tunatarajia baada ya kumaliza pamoja na miundombinu, huu mradi utatugharimu karibu shilingi bilioni 7.1.
Kikubwa cha concrete au nguzo zile za zege, ikiwa ni moja ya mradi ambao utasaidia sana kwa upande wa mazingira.
Kwa upande wao wakazi wa manispaa ya Singida wanaeleza manufaa ya nguzo za zege ikiwemo utunzaji wa mazingira na fursa ya ajira kwa kuwepo kiwanda hapa Singida.
Na hii si tunaichukulia kama fursa ya ajira kwa vijana. Alafu faida nyingine kwamba hizi nguzo za zege zina faida nyingi tofauti na hizi za miti. Mojawapo kwamba ikitokea kwamba labda moto umewaka, hizi nguzo za zege zinastahimili tofauti na hizi za miti. Za miti mara nyingi huwa mtu anaenda porini anakata, kwa hiyo anakuwa ameharibu mazingira, tofauti na hizi kwamba zinatunza mazingira.
Kiwanda cha Rift Valley Concrete Works Co Limited kimeanza kujengwa Machi 2025 na kinatarajia kukamilika Agosti 2026, ambacho kitatoa ajira, kitapunguza ubadilishaji wa nguzo za miti kila wakati na utunzaji wa mazingira kwa kuacha kukata maelfu ya miti ya nguzo. Nikiripoti kutoka hapa Singida ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.